Una elimu gani?
Kwa nini?
Sasa ninakuuliza swali na wewe unaniuliza swali.
Ah, sio kwa ubaya. Je, elimu yangu inategemeana na una lengo gani? Yaani wewe unataka uniulize kwenye lengo gani? Ya elimu juu ya hii kampuni yenu?
Anyway, kwa nini uliamua kuja kutafuta kazi katika ofisi yangu?
Mimi tena natafuta kazi. Mimi niliona mabango mmebandika mnatafuta wafanyakazi. Yaani nimekuja kutimiza jukumu, niliona mmebandika nikaona mbona kazi mmeweka naiweza. Sio kwa mimi eti nimetoka tu nyumbani kwangu nikatafute kazi. Niliona nyinyi ndio mnatafuta wafanyakazi. Nikasema nipite hapa. Lakini kazi niliona mmeziandika pale naziweza.
Anyway, kama nitakupa kazi katika ofisi yangu, wewe ungependelea nianze kukulipa mshahara wa kiasi gani?
Mshahara wa kuanzia hapo nikilipa kodi, nauli, ninunua nguo zangu. Kwani mtu anayelipwa hela ndefu kabisa pale analipwa shilingi ngapi?
Nimekuuliza wewe unataka mshahara wa shilingi ngapi?
Hapo milioni 2 vipi, nitawabana sana. Milioni 2. 1.5 au moja au moja tu, moja. Milioni 1 tuanze nayo tu, mtanipandisha tu kidogo. Au anyway, mtanipa ambao nyie mnaona ipo.
Hapa utaratibu wetu kwa mfanyakazi ambaye anaanza kazi ni kima cha shilingi 500,000.
Mnanilipa shilingi ngapi?
500,000.
500,000. Yaani 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Laki tano. Hiyo uongo hiyo. Hailipi kwenye kazi zetu hizi. Labda mngepanda panda kidogo hivi. Fanya hata 900,000. Nikupunguzia laki.
Basi kama unahisi haitaweza kukidhi mahitaji yako, tunashukuru.
Hiyo nitakudanganya. Shukrani lakini kwa kunipokea vizuri.
Karibu tena.
Labda panda panda kidogo, fanya hata 900,000 niwatolee laki.
Sisi hela yetu ni 500,000 tu.
900,000 nimeshusha. 8.5. Shukrani lakini kwa mapokezi mazuri. Boss, sikia samani. Fanyeni 700,000 mimi tunafanya kazi. Mkiwa serious 700,000 mimi tunafanya kazi.
Ni 500,000.
Ah, hiyo hailipi. Hiyo hailipi.